Tarehe 6 mwezi wa pili ni mwezi ambao Imani Kifanga anasherehekea miaka kadhaa ya kuzaliwa duniani. Na kwa mwaka huu 2026 Imani Kifanga ametimiza miaka 40. Hivyo ameamua adhimishe siku yake ya kuzaliwa kwa kushiriki furaha hiyo na watoto yatima na wale wenye mahitaji maalum katika kituo cha Tumaini Ikelu kiliopo mkoani Njombe. Katika tukio hilo, Imani Kifanga ametoa misaada mbalimbali ikiwemo mchele, sabuni, daftari, peni, mafuta ya kula, mafuta ya kupaka, miswaki pamoja na dawa za meno, sambamba na kukata keki na kuwalisha watoto waliopo kituoni hapo.
Nenda naye.
Haya, nenda.
Njoo nenda kule.
Aje mwingine. Pita hapo, pisha.
Ah, pita wewe nenda kule. Ah, wewe pisha.
Kaa kwenye mstari, kaa kwenye mstari.
Vazi ndogo tu ngumu. Haya. Kaeni huku. Mjage huku nyinyi, njoo.
Njoo. Kwa kweli ninamshukuru sana Mungu, nimefurahi sana kiukweli. Kiukweli nimeamua nifanye kwa maana nikate keki na watoto yatima kwa sababu hawa watoto wanakuwa kwenye mazingira magumu sana. Kama tulivyoona sasa hizi hapa tulivyopewa hadithi ya kila mtoto, pengine unashangaa mwingine ametupwa, mwingine amefanya nini. Kwa hiyo nikaona kuadhimisha miaka 40 bora nije nile keki na watoto yatima, na sijawahi fanya sherehe ya birthday. Kwa hiyo nilivyoona nimefikisha miaka 40, Mungu amenijalia, basi nikaona basi sherehe yangu ya kwanza kwenye maisha yangu nifanye na watoto yatima. Kwa hivyo tu, kwa maana tuwe na watoto yatima tufurahi, basi hivyo tu, kama shukrani kwa Mungu. Nimejifunza vitu vingi sana kwamba sisi tunaweza kuwa tunakaa huko tunaona kama maisha yani yanaendelea tu kama kawaida, lakini kumbe kuna watoto wanauhitaji. Kuna kile kidogo ambacho pengine unaona wewe kwako hakifai, lakini ukija ukileta kwa huko hata kama ni kidogo kinaweza kikasaidia. Kwa mfano kama ukiangalia watoto hapa idadi walionayo, kwamba at least kidogo ukinunua hata mifuko miwili ya sukari ukaja kuwaletea inaweza ikawasaidia kwa siku mbili siku tatu. Kwa hiyo mimi tu nimejifunza vitu vingi, lakini na washauri wenzangu au jamii kwamba ione kwamba namna gani ya kuja kuwatembelea watoto. Ni kweli kuna wakati mwingine unaweza kuona kama hauna, lakini kile kidogo ulichonacho ukaamua kuja kuwasaidia watoto inaweza kuwasaidia.
Aidha, baadhi ya marafiki zake waliomsindikiza kituoni hapo akiwemo Beatus Kadaga na Anglesia Nguvilwe wamesema wamejifunza kuwakumbuka watoto wenye mahitaji maalum kupitia tukio hilo, huku wakiahidi na wao kufanya kama alivyofanya Imani Kifanga kwenye kusherehekea siku zao za kuzaliwa.
Naitwa Beatus Alois Kadaga. Nimejifunza kwamba kuna baadhi ya watoto wengine wako mazingira wanaendelea kutunzwa, lakini yani wana furaha tu, isipokuwa yani wana furaha sana japo hawana wazazi wala nini, lakini bado wanafurahia maisha haya. Kutokana na hilo swala, na mimi ningependa niungane nalo kwa wakati mwingine. La kwanza kabisa, kwa sababu mwenzangu amenianzishia hapa hapa, na mimi nitakuja hapa hapa, nitakuja kukata keki siku hiyo.
Kwa majina naitwa Anglesia Nguvilo, ni shemeji yake na Imani Kifanga. Nimejisikia vizuri pia naona faraja kuwaona watoto wakiwa wanaendelea vizuri, lakini pia tunawashukuru walezi ambao wanaendelea kuwalea watoto. Tunaona wapo salama, wamechangamka, wana furaha pia. Tunapokuwa mtaani tunaishi, tujue kuwa kuna kituo kinalea watoto yatima. Chochote kitu tulichonacho mtaani, tujitahidi kuja kutembelea kituo cha watoto yatima, tuwaone, tunaweza tukatoa chochote kitu ili nao waweze kujisikia vizuri kuwa wapo na wazazi pia. Mimi sijawahi sherekea
Kwa nini?
kulingana tu yani na hali ya maisha jinsi ilivyo, lakini kupitia hili kuna kitu nimejifunza.
Akizungumza katika hafla hiyo, mlezi wa watoto Sister Tumaini Ndumbalo amemshukuru Imani Kifanga kwa moyo wake wa kujitoa, huku akiomba serikali na wadau mbalimbali kuwasaidia watoto hao kupata bima za afya, pamoja na kuwasihi wananchi kuendelea kuwakumbuka na kuwajali watoto wenye mahitaji maalum.
Tunaomba tu wanao uwezo pengine na upendo, basi wafanye kama nyinyi mlivyofanya, itakuwa vizuri. Tutawashukuru sana kama na wao walio ambao hawajawahi kufika hapa wafike, wawasaidie watoto hawa, kwa sababu hawa watoto ni watoto wa Mungu, lakini ni watoto wa Tanzania nzima. Kwa hivyo kila mmoja hapa anaweza kufanya chochote kile anachoweza.
Ndio.
Ndio sisi tunawakaribisha. Wanaumwa kama mnavyojua, hata kijijini watu wakianza kuumwa huku wanaumwa hapa, wanaumwa na sisi hapa wanaumwa huku huku huku, huyu huyu huyu. Kwa hivi na wote hawa wana bima?
Wana bima?
Hawana bima.
Hawana.
Kwa hivi sasa tatizo kulipia. Kwa sababu hiyo Serikali kama ingekuwa inatusaidia bima, tungeshukuru sana.
Kwa serikali mnaomba pia wasaidie kwenye bima hii.
Ndio tuliwahi kuongea, watu wa serikali wengine walifika, lakini sasa kilichoendelea sasa hakuna mpaka leo.
Hamna chochote.
Walisema sisi hatuwezi kufuatilia kwa sababu walisema ngoja tulipeleke panapohusika.
Mshafuatilia?
Sasa kule walivyolipeleka hawakurudi tena kusema kitu.
Okay.
Sasa tutajua tumfuatilie nani.
Licha ya hizo bima ambazo mnaziomba kwa serikali, labda kwenye masuala ya shule mnahudumiaje wanafunzi hao?
Na yani hii kazi yote ni ya kwetu. Hata shuleni hakuna excuse yoyote. Kama ni kupeleka mahindi, watoto wote lazima peleke mahindi kama wengine, maharage kama wengine, ada zile kama wengine, michango yote kama wengine.
Lakini shuleni kuna wakati kuna ile mipango ambayo inawahusu pia watoto yatima na nini, ina maana hamjapeleka majina yao.
Wanawafahamu sana, si wanasoma pale na wanajua hao wote watoto yatima.
Na nyinyi mnatoa wapi sasa hivyo vyakula?
Yaani vyakula hivi tunajitahidi kulima, ndio kama unavyoona hivi maeneo yetu haya tunalima mahindi, tunalima maharage, lakini maharage na bahati nasibu tukipata basi tunashukuru. Kama hatujapata lazima tukanunue sokoni tupeleke huku shuleni. Na sekondari vile vile.
Sawa sawa.
Sekondari wapo watoto wengi tu wapo sekondari Mtimbwi, wengine sehemu nyingine. Lakini kote huku michango lazima ya chakula na ya pesa.
Sawa sawa. Kwa kukamilisha, neno lako lolote kwa mtoto ambaye amezaliwa leo na amekuja kula keki na watoto wenzie hapa, yeye una neno gani la kumwambia?
Ndiyo. Kwa kweli tunamshukuru sana kwa moyo wake wa kugundua kwamba na kuamua kufika hapa kituo hiki. Kwa sababu vituo nafikiri vipo vingi. Alivyoweza kuamua hapa, sisi tunamshukuru na tunampongeza kwa uamuzi wake na tunamuombea aendelee kuanza upya katika miaka inayofuata. Na amjalie afya njema, afikie tena miaka 40, halafu katika miaka hii yote nategemea atafika kutusalimia tena siku nyingine.
Asisubiri birthday tu.
Asisubiri birthday.
Sawa, tukumbushe jina.
Mimi naitwa Sister Tumaini Ndumbaro.
Asante sana. Kwa mujibu wa uongozi wa kituo hicho, kituo cha Tumaini Ikelu kinahudumia watoto zaidi ya 50 wakiwemo yatima na watoto wenye mahitaji maalum. Mimi ni Gadi Mlwilo.